Mwambie mwanangu, vipi, mbona umenuna wewe? Anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Jehova makofi yako na vigelegele. Hebu rudia kipande hicho kukisoma, rudia kipande hicho kukisoma, alafu nikwambie jambo.
Warumi 14 mstari wa 17.
Warumi 14 wa 17.
Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu
Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Biblia hapo kichwa cha somo nimesemaje? Hebu soma kichwa cha somo kimesemaje? Kichwa cha somo uliandika kinasemaje? Mungu bado yuko pamoja na sisi. Sasa naposema Mungu bado yuko pamoja na sisi, Mungu anapokuwa pamoja na sisi huwa anaachilia vitu katikati ya maisha yetu, anaachilia neema katikati ya maisha yetu, anaachilia baraka katikati ya maisha yetu, anaachilia nguvu mpya katikati ya maisha yetu. Kama hayuko pamoja na sisi, hatuwezi kufanikiwa katikati ya maisha haya, bali tutakuwa ni watu tu wa kuhangaika, ni watu tu wa kusononeka, ya kusema Bwana, mbona tumekutafuta alafu mbona hatuoni kwenye laini? Je, umejihoji? Biblia inasema katika ile kitabu cha Ufunuo kinasema, kumbuka ulipoangukia urudi ukatubu. Amen. Ni wapi ulipoangukia? Alafu nakuwa mtu wa kusali, unalalamika tu, Mungu mbona haujanitendea moja mbili tatu? Unakuwa unapiga makitime kila itwapo leo ya kwamba mwaka huu nataka nipige moja mbili tatu, mwanangu, lazima na mimi ninunue hata kauwanja au nijenge kanyumba kazuri, amina, au na mimi niwe na kagari, au na mimi maisha yangu yabadilike. Ni wapi ulipoangukia? Urudi ukatubu, ukatengeneze mambo yako. Wakati wa kutengeneza mambo, wakati wa kurudi kwa Bwana, yeye yuko pamoja na sisi. Anasikia kilio cha watakatifu, anasikia kilio cha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kilio cha watakatifu. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, wakafika maeneo wakaanza kulia, wakasema, Musa umetutoa kule kwenye nchi ya Misri, bora tungelikaaga kule kule, kule tulikuwa tunakula, kule tulikuwa tunakunywa, kule kila kitu tulichokuwa tunataka tulikuwa tunapata. Sasa umetuleta huku ili tuangamie. Mungu hajakuleta ili uangamie, ili utoke katika mateso ya adui, utoke katika hali ya utumwa uingie kwenye raha, utoke kwenye majonzi uingie kwenye furaha, utoke katika kutosa watoto upate watoto double double, utoke katika ile laana ya mababu uingie kwenye baraka ya milele. Pige Bwana makofi yako na vigelegele. Ni jina la Yesu aliye hai. Yeye yuko pamoja na wewe kaka, yeye yuko pamoja na wewe baba, yeye yuko pamoja na wewe kijana. Unatembea kibabe, ni mwaka wa kutembea kibabe. Unasema natembea kibabe, wachawi wakiwa mbele na pia unapiga makofi, wakiina raha, pige Bwana makofi yako na vigelegele. Uweza wa Bwana ni wa ajabu, hasa kwa wale waliojitoa sadaka, waliojitoa katika kumtumikia, waliojitoa nafsi zao, wakaona maisha haya tuliyokuwa nao. Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema Paulo alipokuwa anaihubiri Injili akasema, ijapokuwa mwili unaharibika, lakini ndani yangu kuna nenepa, lakini ndani yangu namuona Kristo. Wajapokupiga vita kwa sababu ya wokovu, usiwaze kumwacha Kristo. Wajapokusema vibaya, usiwaze kumwacha Bwana. Ukiona wanakusema vibaya, wanakuogopa mwanasima, wanakuogopa kijana, wanakuogopa mama, iwe ni kwenye biashara, wanasema tuone atafika wapi. Mungu atakuinua kwa viwango. Wale wanaokusema watabaki pale pale. Chapia Jehova makofi na vigelegele. Lazima injili ya milele watu waisikie, wapokee haja za mioyo yao, haja za mioyo. Mwambie rafiki yako, lazima unapokea haja mwanangu ya mioyo yako. Haleluya! Piga Jehova makofi na vigelegele.
Na Biblia inasema, tumesoma hapo awali wakati wa Sunday school. Biblia inasema kwenye kile kitabu, si kitabu gani nimesoma, kinasema nimewachagua ninyi vijana kwa sababu mna nguvu za kumshinda adui, na neno la Kristo linakaa ndani yenu. Alafu linapokaa ndani yenu ndipo mtakapoondoka. Alafu kuna sehemu nyingine Bible mwanangu inasema imebarikiwa miguu ipelekayo habari njema iletayo uzima, wale waliokombolewa na kusema hakika Yesu tumejitoa mwanangu, tumejitoa Yesu, tumejitoa. Na Mungu anaona hawa jamaa vipi, mbona amejitoa sana hivi? Anaingiza mkono wake anasema hawa watakaa vizuri. Na Mungu hawezi kukuacha wewe ukafa kabla ya wakati wake. Na ukiona mtu anakufa kabla ya wakati wake, umri mdogo, ujue hakutengeneza njia zake. Wakati wa kutengeneza njia ni wakati huu. Haleluya! Wakati wa kumlilia Bwana ni wakati huu. Haleluya! Mambo yanapotokea sio wakati wa kuyumba yumba na unasema sijui itakuwaje, korona itaniua, korona itanipeleka hii. Wengine wanajifungia ndani, akijifungia ndani ndio hatoki tena. Hao ndio wanaokufa. Lakini mimi mchungaji Bruno nasema wewe, nitaondoka, nitachapa gospel mwanangu mpaka kieleweke, na mimi mpaka nitembelee mkongojo ule, shetani atakuwa amekipata cha moto. Pokea uweza kwa Kristo Bwana, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, pokea neema ya kuinuliwa, pokea kibali kwenye biashara, pokea kibali. Mwambie rafiki yako kibali, mwanangu vipi my friend hapo. Alafu mwambie mwanangu vipi, how are you? Hebu mwongee hata kizungu basi, mwambie how are you my friend? How do you feel? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana uweza wa Bwana unaposhuka, unashuka kwa wale watu waliokuwa tayari, watu walioandaa mioyo yao kwa ajili ya kupokea, watu ambao wamejitoa nafsi zao ya kwamba pamoja na masumbufu, pamoja na tabu hizi, pamoja na hii tabu. Ninamwona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Daniel. Daniel nampenda sana, alijitoa sacrifice, alijitoa sadaka, yaani alijitoa kafara kwa ajili ya maisha yake. Akasema sitamwacha Bwana, sitamwacha Bwana, lazima kitaeleweka, sitamwacha Bwana. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mambo yalipoharibika, Biblia inasema Danieli hakutetemeka wala kusonena kwamba itakuwaje. Biblia inasema Danieli aliposikia habari katika ufalme wake imetangazwa, yeye hakuwaza kwamba nitakuwaje. Akaingia kwenye maombi, akasema hakika Bwana nitakuwa pamoja na wewe. Akaingia kwenye chumba chake cha ndani, akasema Bwana, katikati ya hili nataka uonekane, Babeli wageuke na watu watageuka kupitia wewe. Wewe ni Danieli wa leo, wewe ni Danieli wa leo, wewe ni Danieli wa leo. Mambo yanapogeuka, wewe ingia ndani mwanangu, sio wakati wa kujificha. Ingia ndani, ingia ndani. Haleluya, ingia ndani. Sio wakati sasa mimi najiendelea kujificha. Ingia ndani, anza safari mpya. Useme sasa ninaanza safari, nami ninapiga hatua moja baada ya nyingine, maana Biblia inasema katika ufalme wa Mungu hakuna kula na kunywa. Wengine wanafanya ndio kula na kunywa. Alafu utakuta mtu huyo ndiye anataka Mungu amtokee, ndiye anataka Mungu ambariki katikati ya biashara, ndiye anataka Mungu ampe afya nzuri. Mungu sio dhalimu, atakupa afya nzuri, lakini pia anaendelea kukuvuta. Je, utabadilisha mwelekeo? Utakuta watu wengine, Biblia inasema wameshupaza shingo zao, hawataki kusikia neno linapokuja. Anasema hili neno kwa sababu nilimuona huyu mwenyekiti wa vijana yuko maeneo fulani, mwanangu anapiga umbea, nilimuona. Sasa hili neno litakwenda kwa mwenyekiti wa vijana. Baadaye ya kusema Mungu, nataka na mimi unitengeneze pale ambapo inastahili kutengenezwa, na mimi nitengenezwe, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya! Chapie Jehova makofi yako na vigelegele, chapie jemedari makofi na vigelegele. Wote waliomlilia Bwana hawakuona haya, wote waliokimbilia mbele za Bwana waliona matumaini mapya, wote walioomba, wote waliojinyenyekeza chini ya mkono wa Yesu uliokuwa hodari, walibadilishwa maisha yao, na maisha yako yakabadilike, maisha yako yakabadilike kwa jina.
La Yesu aliye hai, maisha yako yanaenda kubadilika, maisha yako yanakwenda kung'ara, na afya yako inakwenda kupandishwa juu juu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea, nasemaga wakati mmoja, nasema unapotembea katikati ya maadui zako, moja unatembea unakuwa unajiamini kwa sababu uliyekuwa naye moja unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuangalia kwa mfano kako katoto kangu kako kwa Prosper, kakwa kikachokoza tu kanakimbia. Baba, baba fulani ananipiga. Nikisema mwambie baba atakupiga, naenda kule kwa na kifuani, yaani kwamba baba amenituma sasa, amenituma baba, maana huyu hawezi kumpiga baba. Anaenda sasa, we baba amesema atakupiga, na yule mtoto kweli anaacha kumtania. Yaani anaamini ya kwamba mimi naweza nikampiga kila mtu. Haleluya! Ni vile vile Mungu sisi tunavyomuona hawezi kupigwa na chochote. Unapoenda kwa baba yako, nenda kama vile unavyojiamini. Amina. Miguu yako isitetemeke. Biblia inasema miguu yako itiwe nguvu, simama kiwima wima, alafu ita jina langu. Haleluya. Unapotembea moja unatembea kibabe, unapotembea na Yesu unakuwa mbabe. Amina. Mapepo hayakuwezi, wachawi hawakuwezi, majini hayakuwezi, hivyo vya ghafla hamna. Yesu anavifunga kwa jina la Yesu aliye hai. Upewe kuinuliwa. Mjue Bwana kwa mali zako zote, kwa kila kitu, kwa akili yako, mjue Mungu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu, kuna mambo mengi ambayo pia unaendelea kumkosea Mungu. Mambo mengi sana ambayo unaendelea kumkosea Mungu yapo mengi sana. Sasa hayo unayomkosea Mungu, hayo unayomkosea Mungu, Mungu anaangalia. Hivi huyu mtoto mbona anasikia neno langu lakini bado anaona yuko mbali nami. Mtumishi wa Mungu, mbona mwakilishi wa madhabahu hapa Pugu Mladani, hapa Kibiriko hapa, nimemtoa hapa ili aweze kumwambia ukweli, lakini huyo mtu anapiga chenga. Unasema mwanangu vipi? Twende mwanangu, wewe achana wewe kukata tamaa. Hao watu hawana mbingu ya kukupeleka. Yuko mmoja ambaye atakupeleka kwenye mbingu isiyoharibika, ni Yesu Kristo aliye hai. Ninakushika mkono mwanangu, twende, achana na hao watu wanakupotezea wakati. Kwa kuna watu wanakupotezea wakati, usiwatazame hao, hawana mbingu, hawana mbingu. Mwambie rafiki yako hawana mbingu. Hawana mbingu. Mwenye mbingu yuko mmoja tu, Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi, ndio huyo mwenye mbingu ambaye tumekusanyika hapa tunazinena habari zake, na hatutaacha kusema ukweli wa Bwana. Hakuna kupakana mafuta kwa mgongo wa nini? Wa chupa. Tunaambizana ukweli mwanangu. Nikisema mwanangu utabarikiwa, kuna namna ya kubarikiwa. Haiwezi kuja nyumba ikashuka toka hapo juu ikaja hapa. Hauwezi mara umeamka asubuhi mahela yamejaa kwenye chumba chako unasema hizi ndio baraka. Hizo baraka zitakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokea sasa hivi mpaka vitu ambavyo hawavijui, wanavipokea tu, wanasema hivi ndio baraka. Utadhilipia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Utadhilipia. Haleluya, utadhilipia. Maana kuna kanuni zote za kupata baraka, yani za kupokea kutoka kwa Bwana. Kuna kanuni. Wewe hizo kanuni je, unazifuata? Au ni wakati wa kukimbia na kuhangaika? Sio wakati wa kukimbia na kuhangaika. Biblia inasema uwe na msimamo ule ule kama aliokuwa nao Kristo. Uwe na msimamo ule ule. Wa kwanza ambaye alitakiwa akimbie ni Yesu mwenyewe, maana alikuwa mbele yake kuna mateso makali, walikuwa wanambeza, walikuwa wanamdhihaki, lakini yeye akasema kile nilichotumwa na baba yangu lazima nikimalize. Yule aliyenituma yeye ataniokoa na hawa wanadamu. Alikuwa anakijua anachokifanya. Kwa hiyo Mtanzania, uwe mwaminifu na uwe na msimamo. Mwambie rafiki yako msimamo. Kuwa na msimamo. Mungu atakuheshimu, Mungu atakupigania, Mungu atakuinua, Mungu atakupenda, atakuepusha na ajali, mikosi, bara la nuksi. Kuna wengine tu walikuwa wanatoka hapo kuelekea mahali pengine, walipokuwa wanatoka mahali pengine hawakujua litakalowapata njiani, wakapata ajali wakafa wote. Sasa wewe umetoka huku kaja hapa, ni neema ya Mungu. Hata usingekuja hapa, Mungu angeamua wewe kuondoka. Na pia kuna maadui zako ambao wanakupangia wewe mabaya. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaondoka ukafa.
Mwili ukatengana na roho. Haleluya. Ukaanza kwenda Israeli, hamna kwenda Israeli sasa hizi. Na anapenda kwenda Israeli. Na anapenda kwenda Israeli. Haleluya. Kuna Israeli mbili. Kuna Israeli ile, alafu kuna Israeli ya mwili kutengana na roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hamna kwenda Israeli. Wewe uende hivyo ulivyo na ubiti huu uliokuwa nao, udogo uliokuwa na miaka yenyewe midogo. Hata hujamzalia Mungu matundu, uende wapi? Eti mwenyekiti wa vijana, uende wapi hapa? Hujamtumikia Mungu vizuri. Ukienda kule Mungu anasema wewe vipi? Mbona umewaiwai huku? Unatafuta nini huku? Nakulamba mimi, hebu fungua huku store. Awekwe store alafu nafungiwa huku. Mpaka mimi nije nihubiri injili alafu nitembelee hivi. Wewe utakuwa na hali gani huko juu? Si ungekuwa unapenda tu kwamba na mimi ningekuwepo duniani na uko kule sasa unaniangalia mimi nachakalika hapa. Mimi nasema Yesu ni Bwana. Unasema ase na mimi napenda ningekuwa nahubiri injili kule. Sasa imeshapita hiyo mwanangu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuifanye kazi ya Mungu vile inavyostahili. Amina. Lazima ujana tuliokuwa nao kwa nguvu zetu tuseme hakika wewe ni Bwana. Yaani kwa kile ulichojaliwa kupewa na Mungu, tumika. Tumika, usiangalie watu. Ukikutana na watu wanakusema, wanasema eti naye hawa wameokoka. Kanisani kwao kule sijui kule. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia jana, anasema eti nao wameokoka. Bora waje kanisani kwetu. Kule tunajifunza neno lenye nguvu. Kwenu huko nyie mnaimba mapambio, mnajaza chuma maiki. Hey. Hii ni nani tu za kuongea hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuvunjika moyo, lazima kitaeleweka. Hakuna kurudi nyuma, lazima kitaeleweka. Hakuna kutukatisha tamaa, lazima kitaeleweka. Na sisi ni matajiri na kitaeleweka. Pige Jehova makofi na vigelegele. Yaani tu hayo yote anatamka ili tu akukatisha tamaa. Hamna mtu kukata tamaa mwanangu, ni mbele kwa mbele. Yule mimi ninamjua naye mwabudu. Hata mwaneo unamwambia ninamjua naye mwabudu. Kama unaona tunaimba pambio, kwani kuimba pambio na kupiga step hapa wewe si mmoja wapo ya kumsifu Mungu? Kwani si tunaweza tukaondoka hapa tukaimba mapambio tukaburudika hapa na Roho wa Bwana kashuka alafu tukaondoka? Ni neno tu moja wapo moja hilo. Haleluya. Kwa sio mradi tu, yani kadi Roho wa Bwana anapotaka mimi nakwendaga hivyo hivyo. Tukiomba hapo ukashangaa tumeomba mpaka saa 6 mpaka saa ngapi, nasema tuende na amani ya Bwana. Haleluya. Tumesifu hapa mpaka Roho wa Bwana akashuka anasema Mungu amekuhudumia, twende na amani ya Bwana. Kwa hayo yote Mungu anatembea. Yani kuna namna nyingi za Mungu kusema na watu. Kuna namna nyingi za Mungu kuwahudumia watu walio wake. Sio tu ili mradi ufanye rezidi. Yote hayo ni mojawapo ya kutafuta uso wa Bwana na kuwakusanya watakatifu. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Haleluya. Msiache kukusanyika. Ukikusanyika Roho wa Bwana ndiye anafanya mambo yake mwanangu. Wewe kaa nyumbani uone. Bwana Yesu asifiwe. Kaa nyumbani uone. Utapiga makitaimu hapo mwanangu, alafu hutafanikiwa. Hautafanikiwa. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mimi nasema wakati wote, singelikuwa Yesu ningekwisha kufa zamani. Lakini Mungu wa rehema na neema, mpaka hii nipo hapa. Nasema Yesu wewe ni Ebeneza. Nasema Yesu wewe ni Mungu ambao umenifikisha hapa na mimi nipo. Lazima kitaeleweka katikati ya ujana wangu huu na kamwili kangu kadogo kadogo haka. Mtu akiniangalia sasa vipi ka kijana kale kajinga jinga sana kale. Lakini ndani yangu mwanangu nimembeba mzee wa siku ambaye hafananishwi. Huyo yani anapopita nasema ni katapila lenyewe likiingia kazini halielewi kuna gogo au kuna nini hapa, lenyewe linakusanya tu. Kwa hiyo pepo zinanijua, wachawi wananijua, na mimi nitakong'ota za pua mpaka kitaeleweka. Haleluya! Pige Jehova makofi na vigelegele, na huo uweza ukae ndani yako, na huo uweza ukae ndani yako, kae ndani yako. Unapopita useme wewe shetani utajuta kunifahamu. Ukikinga ngumi mwanangu, ukikinga ngumi sasa tunazipanga mimi na wewe mpaka kieleweke. Wewe uko kwenye ufalme wa giza, mimi kwenye nuru. Walio katikati ya nuru Wanapigana mpaka kinaeleweka. Haleluya. Maadui zetu lazima watukimbie, kwa sababu Bwana yuko katikati yetu. Wanaotuonea, wanaotunenea mabaya, waliosema tutashindwa, watashindwa wao kwa jina la Yesu. Waliosema hatutapokea, wenyewe hawatapokea, sisi tutapokea kwa jina la Yesu. Sisi tutapokea kwa jina la Yesu. Wafanyabiashara watapokea haja zao, wafanyabiashara watapokea haja zao, na Mungu anakwenda kukutokea na kukupa double double. Wewe ni watoto double double, iwe ni biashara double double, iwe ni namna yoyote ile, double double kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima upokee double double. Mwambie rafiki yako mwaka huu double double. Double double. Haleluya. Kama huna kazi unakwenda kupata kazi, na Mungu atakuonekania, atakupigania mwanangu. Utakaa sawa sawa. Hamna kufukuzwa kazini, binti yangu, hamna kufukuzwa kazini. Lazima kieleweke. Simama hapo ulipo. Thank you Jesus. Rabose. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa upendo, ninakushukuru Bwana. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako.